Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nimeneemesha kwenu. Wa anni faddaltukum ala alalamin, na kumbukeni kwamba mimi nimekutukuzeni nyinyi kuliko walimwengu wengine. Wattaqu yawman, na hebu iogopeni siku, siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, watu hawatosaidiana, hakuna mtu atakayenufaika na mwenziwe kwa chochote. Wala yuqbalu minha shafaa, wala hapakubaliwi kwenye siku hiyo maombezi. Hakuna mtu atakayesema anamwombea mwenziwe, na hata kama atakuwepo, Allah anasema hayakubaliwi maombezi. Wala yu'khadhu minha adlun, wala kwenye siku hiyo hapachukuliwi fidia, kwamba badala ya kuniadhibu basi ninakupa kitu fulani uniachie. Hapakubaliwi fidia. Wala hum yunsarun, na iogopeni siku ambayo watakaokwenda kwa Allah wana makosa hawatanusuriwa, hakuna anayeweza kuwakinga na adhabu ya Allah watakapotiwa hatiani na wakastahiki adhabu. Ya Bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum bishukri alaiha bitaati, kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni kwa kuonyesha shukurani, na shukurani yenu kwangu ni kunitii. Ninapokuagizeni jambo nataka mninione mnatekeleza. Hiyo ndo shukurani kwa Allah. Haitoshi kusema alhamdulillah. Kakuagiza jambo anataka aone unafanya, ujue nimeagizwa na utekeleze agizo. Kakukataza jambo ujue nimekatazwa, uache. Yani uonyeshe wewe kwa vitendo muamala baina yako na Mola wako hapa duniani, ndo anataka aone. Hiyo ndo aina ya kumshukuru Allah. Ndo maana akasema la in shakartum la azidannakum, mkionyesha shukurani kwa neema zangu nilizokupeni, basi mtanikuta mimi ni mwenye kuwazidishia hizo neema. Lakini kinyume chake mkikufuru, fa inna adhabi la shadid, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na kama mtakataa kutekeleza ninavyotaka, muelewe hakika adhabu zangu juu yenu ni kali. Kwa hiyo kasema udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni kwazo. Na kuzikumbuka neema zake bishukri alaiha bitaati, muwe mnajua kuwa nimekuamrisheni, kwa hiyo mutii amri zangu. Wa anni faddaltukum ala alalamin, na mimi nimekufadhilisheni nyinyi, nimekufanyeni nyinyi bora kuliko walimwengu wengine kwa zama zao, kwa zama zenu. Wa anni faddaltukum ala alalamin, yani Fadhaltu abaakum, wazazi wenu ambao nyinyi ndo mmezaliwa kutoka kwenye migongo yao, nimewafadhilisha. Na tafdhili maana yake ni kufanya hichi ni bora kuliko hichi. Kwa hiyo dunia imejaa watu, lakini wakafanywa hawa wana wa Israeli ndiyo bora kuliko watu wengine, kwa sababu kwao ndo kumepelekwa mitume, kwao ndo kulikoshushwa vitabu vya mwongozo. Kwa hiyo walitegemewa wawe ndo wawe walimu wa ustaarabu, uadilifu, uaminifu, watu wengine wajifunze kwao. Wao ndo watakuwa viongozi kwa watu wengine, kuwaongoza kwenye njia ya haki. Hiyo ndo tafdhili waliopewa. Kama ambavyo mitume ni binadamu kama sisi, tunajua nasabu zao, huyu kazaliwa na nani, huyu kazaliwa na nani, huyu kazaliwa na nani, lakini wamefadhilishwa juu yetu kwa kupewa ile karama ya kwamba wao ni viongozi. Sisi tunaendesha mambo yetu kwa walivyotuelekeza wao. Kwa hiyo wana wa Israeli kwa heshima waliopewa ya kwamba kwao kumeletwa utume, kwao kumeshushwa vitabu, walitakiwa wawe wao ndio watu bora katika hii dunia kuliko wengine ambao hawajafanyiwa hivi walivyofanyiwa wao. Kwa hiyo mimi nimekuneemesheni na nikakufadhilisheni nyinyi kuliko viumbe wengine kwa zama zenu. Yani wazazi wenu ambao wamekuzaeni niliwapa heshima na ubora juu ya watu wengine. Ala alalamin, yani ala alami zamanihim, niliwatukuza wazazi wenu kwenye ulimwengu wa zama zao. Biirsali rusula wa inzali lkutuba, nimewafadhilisha kwa kuwaletea mitume, wametoka mitume kwenye taifa lenu la Israel, na nikawashushia vitabu vya mwongozo ambacho kitu hicho sikukifanya kwa mataifa mengine, nimekufanyieni nyinyi. Kwa hiyo hebu kumbukeni hizi neema zangu na mnishukuru. Waja'alahum sadatan wa muluka, Allah kwa kuwateremshia vitabu na akatoa kwa watu hawa viongozi, ja'alahum sadatan, kawafanya wao ndo mabwana hapa duniani, wa muluka, na kwa maana hiyo wao wakawa wafalme, wanawaongoza watu wengine duniani kwa sababu ala za uongozaji wanazo. Watafdhilu labai sharafun lilabnai, na kufadhilishwa kwa wazazi ndiyo sharafu, heshima kwa watoto watakaozalikana na wazazi hawa. Kama wazazi wamefadhilishwa, fadhila ile itakwenda mpaka kwa watoto. Kwa hiyo hebu kumbukeni nafasi yenu kwamba nyinyi mmetukuzwa, mmefadhilishwa, shukuruni basi, msikufuru. Wataku yauman, na hebu iogopeni siku, siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, hakuna nafsi ya mtu yoyote itakayonufaika na chumo la nafsi nyingine, hata kwa kitu kidogo. Yani watu siku hiyo hawasaidiani, hawagaiani mali au thawabu, hawaombeani msamaha. Kila mmoja anakwenda kwenye mahakama kusikiliza shauri lake. Yani maana yake khafu dhalika alyawma arrahib, iogopeni hiyo siku inayotisha. Alladhi, siku ambayo la taqdi fihi nafsun an ukhra, nafsi moja bimaana mtu mmoja hawezi kumsaidia mtu mwingine, nafsi nyingine, shay'an, hata msaada mdogo hakuna. Min alhuquqi, katika haki za siku hiyo. Allah atahukumu kwa haki na hakuna yoyote atakayenufaika na msaada wa mwenziwe, kama ilivyozungumzwa katika Suratu Luqmani aya ya 3 kutoka mwisho, imesema ya ayuhannasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Wakhshau yauman, na muichelee siku ambayo La yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Mzazi siku hiyo hanufaiki na kazi ya mwanawe. Kama mzazi kazembea, mtoto kafanya vyema, wema wa mtoto hautomsaidia mzazi wake siku hiyo. Kila mtu anatafuta nafasi kwa kazi aliyofanya mwenyewe. Mtoto wako hakusaidii. Wala mauludun, wala huyu mtoto naye aliyezaliwa na babake na mamake, huwa jazin an walidihi, hawezi pia kunufaika na kazi ya babake, akasema baba atanisaidia. Mtoto hamsaidii babake siku hiyo, wala baba hamsaidii mtoto wake. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ya waadi wa Allah ni kweli. Hivi anavyosema ndivyo itakavyokuwa hivi hivi na si vinginevyo. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi maisha ya dunia yasikudanganyeni ukajisikia hapa una pesa, una afya, we hata ukifanya kosa hushtakiwi, una kinga na vitu kama hivyo. Visikudanganye ukafikiri kama mambo yalivyokunyookea hapa na huko yatakunyookea vile vile. Na kuna watu wengi wamedanganyika mpaka wakanukuliwa kwenye Qur'ani, wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kama Allah hapa duniani kanipa hivi, na akhira mambo yatakuwa mazuri kama hivi au kuliko hivi. Wala iruditu ila rabbi inna li indahu lalhusna, au wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, kama nikirudi kwa Mola wangu ninayo mazuri kama nilivyopewa hapa duniani. Hapa tajiri na nikirudi huko tajiri vile vile. Hapa mimi mkubwa na nikirudi huko mkubwa vile vile. Mimi nitakuwa juu na raia wangu watakuwa chini. Anadanganyika mtu. Allah kashasema fala taghurrannakum alhayatu dunya, maisha ya dunia yasikudanganyeni. Inna wa'dallahi haqqun, wa'di wa Allah ni kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi asikudanganyeni maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni akakutoeni kwenye taa ya Allah yule mdanganyaji ambaye ni shaitani. Nyote ni viumbe na mnapaswa mkae kwenye nafasi yenu kuwa nyinyi ni viumbe. Mumtambue muumba wenu, na baada ya kumtambua muna deni, munatakiwa muamiliane naye. Hajakuacheni hapa mtumie akili zenu za kuzaliwa. Kasema kaleta mwongozo wake. Huo mwongozo ndo ukuongozeni nyinyi kwenye maisha yenu ya sasa, na kwa huo mwongozo ndiyo mtakabiliwa na siku ya malipo, tathmini, hisabu na malipo. Iogopeni hiyo siku, ni siku ngumu sana, wasaidiani watu. Wala yukbalu minha shafaatun, wala kwenye siku hiyo hapakubaliwi maombezi. Hakuna atakayekuwa na ujasiri wa kusimama akamuombea mwingine. Yani la tuqbalu shafaatun fi nafsi kafiratin billahi abadan, hapakubaliwi maombezi kwa nafsi iliyomkufuru Allah, kwamba mtu kafanya nje ya utaratibu wa dini, lakini kasifiwa sana na watu duniani, kafanya vizuri, lakini kafanya vizuri nje ya utaratibu wa dini. Sasa wale waliomtuma afanye alivyofanya na wakamsifu kuwa kafanya vizuri, hawawezi kuja kumwombea siku hiyo wakasema Allah, huyu usimwadhibu kwa sababu alifanya kwa mujibu wa taratibu alizopewa. Taratibu hizo zinatoka wapi? Na Allah alileta taratibu zake. Huyu bwana anaambiwa kafanya vizuri, lakini si kwa taratibu za Allah, na Allah ndo maliki yaumiddin, ndo anayemiliki siku ya malipo, na analipa kile ambacho kafanyiwa yeye kwa taratibu zake. Sasa aliyefanya kwa taratibu nyingine ataombewa na nani unafikiri?
Kwa hiyo kakufuru, bimaana kakataa yale ya Mola wake, akafata ya wengine. Sasa hao wengine hawawezi kwenda kumwombea siku hiyo. Wala yu'khadhu minha adlun, wala kwenye siku hiyo hapachukuliwi badali. Yani ye Allah, badala ya kumwadhibu huyu, basi tunakupa hichi umwachie. Kama hapa mnavyotoa faini au hiyo fidia, zote ni punishments zinafanywa mahakamani. Mahakama ya Allah anasema hivyo vitu havifanyi kazi. Yani la yuqbalu minha fadaun, hapakubaliwi kwenye siku hiyo fidia. Wala hum yunsarun, wala waliofanya makosa hawatonusuriwa siku hiyo. Hakuna anaye uwezo wa kwenda kuwanusuru, kuwasave wasiingie katika adhabu. Laisa lahum man yu'inuhum wa yunjihim min adhabillahi, hawatompata waliokosea mtu atakaye watoa katika adhabu, akawasaidia na kuwatoa katika adhabu ya Allah, hapatikani. Kuna maneno yanasemwa, wanasema baadhi ya watu kwamba ni maneno ya Mtume, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema aya ya Qur'ani, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Hiyo siku mtu atamkimbia ndugu yake, waliozaliwa baba mmoja mama mmoja, hatotaka aonane naye. Uwanja ni mmoja tu mpana, tumekusanyika hapo wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho, wanaume wanawake, wote watakuwepo kwenye uwanja huu. Lakini mtu atamkimbia ndugu yake, yafiru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake. Yani ile katika kuhangaika hangaika, kugeuka geuka, akimuona ndugu yake atakimbia, atafute chochoro nyingine asionane naye. Wa ummihi wa abihi, akimuona na mama yake na baba yake pia atawakimbia. Wa sahibatihi wa akhihi, atamkimbia na mkewe. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia na mkewe na wanawe, sio mwanawe, banihi, wanawe. Yani hataki kuonana na yoyote katika watu wake wa karibu. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu kati ya watakao kuwepo kwenye mkusanyiko huo atakuwa na jambo linamtosha mwenyewe, hataki aongezewe jengine. Sasa ni adhabu miongoni mwa adhabu za mauqiful qiyama. Kabla ya hukumu, tukitoka makaburini kwetu tunasimama kwenye huo uwanja mmoja wa mahshar. Na baada ya kutoka makaburini, sio kwamba ndo siku hiyo hiyo hukumu inaanza, hapana. Tutasimama katika uwanja huo mpana, hauna bonde wala mlima, ardhi imenyooka, haina majani juu yake, ni ardhi kavu. Hapo hapana huduma ya chakula wala kinywaji, na kisimamo kitakuwa ni kirefu. Kinakadiriwa kisimamo cha baada ya kutoka makaburini ni kiasi cha muda wa miaka 50,000 tunayohesabu hapa duniani. Miaka 50,000, 50,000 sana. Muda huo wote watu wapo kwenye uwanja wamesimama, hawana chakula, yani hawapewi chakula wala kinywaji, kama walivyokaa kaburini kwa muda mrefu. Kaburini hawapewi watu huduma ya chakula wala kinywaji. Kwa hiyo na baada ya kutoka kaburini watasimama na hakuna hapo chakula wala kinywaji. Hapo kutakuwa kuna adhabu ndogo ndogo kabla hiyo adhabu kubwa ya kudumu ya motoni.
Miongoni mwa adhabu za hapo ni hii: mtu atakuwa ana hofu, ana simanzi na woga, hajajua hukumu yake itakuwaje, kapatia au kakosea, yeye wa peponi au wa motoni, hajajua bado, maana ndo mahakama haijaanza, sijui nitasamehewa au sitosamehewa. Sasa akiwa katika hali hiyo ya simanzi, ndo yanajitokeza haya yote. Akionana na ndugu yake, zitamjia kumbukumbu za alivyokaa na ndugu yake duniani, aseme huyu nilimkosea, akiniona hapa leo atafungua mashtaka aniongezee matatizo. Hiyo ndo sababu anamkimbia, anafikiri lile limesahauliwa kosa alilolifanya. Mtu akifufuliwa akili yake inachaji, anayakumbuka aliyoyafanya yote kwenye umri wake wa duniani. Kwa hiyo haya ndo yatakuwa yanamtesa pale. Akionana na mwingine, baba yake, mama yake, mwanawe, mkewe, zitakuja kumbukumbu, nilimkosea jambo kadhaa, na sasa akiniona huyu kwa hali ilivyo leo, atataka nafuu yake avune chochote kwangu kwa kunistaki, na sina nafasi hiyo. Kwa hiyo ndo mtu anakuwa anawakimbia watu muhimu, watu wake wa karibu. Ndio yakasema hayo maneno, yauma talqa al-ummu waladaha, hiyo ni siku ambayo mama atakuja kukutana na mwanawe wa kiume. Ule ugumu na uzito wa siku hiyo, taswira yake ikapigwa kwa maneno haya, yauma talqa al-ummu waladaha. Hii ni siku ambayo mama mzazi katika ile kukimbia kimbia huku na huku anaweza kuja kushtukia akakutana na mwanawe wa kiume. Na mtoto wa kiume ndo anayetegemewa kuwa na msaada kwa wazazi wake wawili, hasa mama anategemea sana msaada wa mtoto wake. Akimuona tu huko kakimbia wengine, lakini huyu ndo imebahatika wamekutana uso kwa macho, anaanza mama kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, inna batni kana laka wi'aa wa thadi kana laka saqaa wa hijri kana laka witaa. Mwanangu, tumbo langu ndo ilikuwa hifadhi yako, umeumbwa tumboni mwangu tangu hujawa chochote mpaka ukakamilika mtu. Ndani ya tumbo langu mwanangu, ili tumbo langu umehifadhika humu miezi 9. Wathadi kana laka saqaa, na chuchu yangu ya ziwa ndo ilikuwa chakula chako cha kwanza. Umenyonya ili, umelinyonya mwanangu ziwa langu hili. Kama hapa ukimkera anakushikia ziwa, kama umelinyonya hili, sitaki ufanye jambo fulani, unaacha mama kanifikisha mbali. Sasa na siku hiyo atakukumbusha, ziwa langu ndo chakula chako cha awali, ulikuwa unakula mpaka unashiba. Wa hijri kana laka witaa, paja langu ndo mto wako, ulikuwa unalala hapa raha mustarehe. Mama anamkumbusha mwanawe fadhila hiyo. Ni gia ya kutaka kumuomba. Maana ukitaka kumuomba mtu kwanza unamlainisha, nasema la, kwa hoja alizojenga nastahiki kumpa. Sasa akishamkumbusha hayo, ndo anamwambia amaka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, mwanangu, shida yangu ndogo tu, unalo jema moja tu nigaie lihesabiwe kwenye mambo yangu, kwenye mzigo wangu leo, nigaie jema moja tu, nahisi kama nimepungukiwa kidogo, nigaie moja tu. Amaka hasanatun, mwanangu, unalo jema moja, yani la kunipa mimi, audu alayya khairaha alyawm, ni hisabu kwangu kheri ya hilo jema leo, nigaie thawabu moja. Na thawabu zinatofautiana kama yanavyotofautiana madini. Kuna dhahabu, fedha, almasi, ni madini, lakini thamani yake tofauti. Kilo moja ya dhahabu tofauti na kilo moja ya fedha, na tofauti na kilo moja ya almasi, tofauti na kilo moja ya tanzanite. Yote madini, lakini value tofauti. Sasa usisikie thawabu moja ukaona ni kitu kidogo.
Nigaie moja niongeze kwangu, nina upungufu. Je, mtoto atalainika amsaidie mzazi wake? Atamwambia kalla, hapana. Laitani astati'u dhalik, mie mwenyewe na laitani natamani kama ningeweza kupata msaada huo na shida kama hiyo. Innani ashku mimma minhu tashkin, mama na mimi nina shida kama unayoshtaki wewe. Mimi mwenyewe nina upungufu hapa nilipo, sijajijua matokeo yangu yatakuwaje, kwa hiyo sina cha kukupa mama. Kwa hiyo mama pamoja na kukumbusha fadhila hatopata msaada wa mwanawe. Wa yauma yalqa alwaladu abahu, na siku hiyo hiyo kwenye fadhaa hiyo inawezekana mtoto wa kiume akakutana na babake mzazi, na mtoto mshauri mkuu ni baba yake, nategemea malezi waliolelea aliyomlea. Lakini anakwenda mbio mtoto, anahangaika na maisha, akitanzwa anarudi nyumbani kwa mzazi, anakwenda kuchukua ushauri na maneno ya busara. Kwa hiyo katika ile kukimbiana, mtoto wa kiume akikutana na babake, anaanza yeye mtoto, ya abatahu, e baba yangu, inni kuntu laka barran, mimi nilikuwa mtoto mwema sana kwako, kama unavyojua mzee. Hata kama hapa alikuwa mtukutu, kule atajisifu, lazima ajirembe. Inni kuntu laka barran, mimi nilikuwa ni mtoto mwema kwako baba. Wa kuntu laka muhsinan, na nilikufanyia ihsani kadiri ya uwezo wangu kama unavyojua. Wa kuntu laka mutia, na nilikuwa mtiifu kwako baba, sijafanya khiana kwenye haki zako. Amaka hasanatun a'uddu alayya khairaha alyawm, je, una jema moja baba unigaie nihisabie kwangu kheri yake leo? Baba atamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu we, laitani astati'u dhalik, yalaeti na mimi ningeweza kupata hilo unaloniambia. Innani ashku mimma minhu tashku, na mimi nina shida kama ulionayo wewe, nahitaji nipate msaada wa jema moja, kwa hiyo sina mwanangu cha kukupa. Sasa kama baba na mtoto wake hawajasaidiana, mama na mtoto wake hawajasaidiana, au wengine wa mbalimbali watasaidiwa? Nani atawasaidia? Kwa hiyo aya inawaambia wana wa Israeli wasihadaike na mazingira ya dunia. Hapa wanajihesabu kama familia, kama ukoo, kama kabila, sisi tusikubali kumfuata huyu, wakati wanajua huyu ni mtume wa haki na kitabu wanachosoma ni kitabu cha haki. Wameshirikiana, na katika kushirikiana kwao wanaonywa, ole wake mtu kati yetu atusaliti, amkubali huyo. Sasa mtu anaikataa haki kwa kuogopa maamuzi ya watu wake, watanitenda au la kunitenda. Anajua hii ndo haki, lakini haichukuliki, haiendeki, anaiacha kama ilivyo kwa kuwaogopa watu. Sasa Allah anawaambia iogopeni siku ambayo watu hawaji kusaidiana. Mtu unayemtii leo duniani mpaka akaridhika, huyu kanitii na nimeridhika, siku ya kuja kuingia we kwenye matatizo haji kukusaidia huyu huyu huyu. Unapoteza muda wako wote, nguvu zako zote kumheshimu na kumtii, huyu haji kukusaidia. Iogope hiyo siku ambayo we utakuwa uko shidani na hupati msaada kwa yoyote. Ndio maana ya hii aya, wattaqu yauman, iogopeni siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, haisaidiwi nafsi kutokana na nafsi nyingine kwa chochote. Wala yuqbalu minha shafaa, na siku ambayo haikubaliwi maombezi ndani ya hiyo siku. Wala yu'khadhu minha adlun, na iogopeni siku ambayo hapatotakiwa fidia.
Wala hum yunsarun, iogopeni siku ambayo waliokosea hawatonusuriwa. Kwa hiyo usiingie kwenye hatia huku unajiona kwa sababu eti unamuogopa mtu au unawaogopa watu, unaogopa mshikamano wenu na viapo mlivyoapishana. Kweli uko radhi wewe uishi hapa salama, unakokwenda ukaishi kwenye matatizo ya milele? Na kwa nini umuogope huyu ambaye hana mbele hana nyuma, ukimlinganisha na aliyekupa majukumu, aliyekuumba tangu tumboni kwa mamako? Unawalinganisha binadamu na aliyeumba binadamu, wako sawa? Mpaka ukaona bora umuogope binadamu na uache kumwogopa aliyemuumba binadamu. Utekeleze maagizo ya binadamu kwa kuyakataa maagizo ya aliyemuumba binadamu, utakuwa umefanya jambo la sawa? Kwa hiyo aliyeumba ndo anatoa maangalizo. Iogopeni siku, msione hivi mlivyo sasa hivi. Kuna siku moja mbaya mno, watu hawaji kusaidiana siku hiyo, watu haitokubaliwa fidia kwao hata kama watatoa, watu haitotakiwa fidia, wala watu hawatotakiwa waombeane. Kwa hiyo huyu anayekutuma haji kukuombea, huyu anayekutuma hawezi kuja kutolea fidia, huyu anayekutuma leo hawezi kukusaidia kukuongezea mema katika kupimwa kwenye mizani, angalau mema yako yazidi. Yote haya hayatopatikana siku hiyo. Wala hum yunsarun laisa lahum man yu'inuhum, watu waliokosea hawatompata yoyote wa kuwasaidia. Wayunjihim min adhabillahi, na akawaokoa kutokana na adhabu ya Allah. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, anaendelea kusema na wana wa Israeli, wa idh najainakum min ali firaun, kumbukeni enyi wana wa Israeli tulipokuokoeni. Huku nyuma kawaambia udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, hebu kumbukeni neema zangu nyingi nilizokuneemesheni. Hakuzitaja, kataja kwa ujumla, kumbukeni neema zangu. Sasa kuanzia hii aya ya 49 anaanza kudadavua, kuchanganua neema moja baada ya nyingine, neema kubwa kubwa alizowaneemesha anaanza kuwatajia. Wanatajiwa wana wa Israeli waliopo zama hizi za Muhammad, kwenye mambo wanakumbushwa mambo yaliyofanyika wakati wa Musa alaihi salam. Haya waliofanya wa zamani yanawahusu vipi waliopo sasa hivi? Yanawahusu kwa sababu waliopo sasa hivi wanayaenzi yale yale walioyafanya waliopita zamani, wakakatazwa na wakakataa kuacha. Kwa hiyo wanayaenzi mabaya ya watu wabaya waliotoka nayo huko nyuma kuna kutokea. Ndio maana wanaambiwa kumbukeni hili, kumbukeni hili. Wanaenzi sera mbaya za watu waliopita zamani. Wa idh najainakum, kumbukeni nilipokuokoeni. Aya zimeshuka kusema na Mayahudi waliopo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya matukio yanayotajwa yalitokea wakati wa Musa na mengine yametokea kabla ya Musa kuzaliwa. Kabla ya Musa kuzaliwa, Allah kawafadhilisha watu hawa, watoto wa Yaqub. Yaqub ndo aliyeitwa Israil, kazaa watoto 12 wanaume, na watoto hawa 12 ndo waliozaa makabila 12 ya Banu Israil. Ni descendants ya Yaqub alayhi salam. Kwa hiyo kuna matokeo wakati huo yametokea, wanakumbushwa waliopo sasa hivi. Wa idh najainakum min ali firauna, kumbukeni hebu nyinyi nilipokuokoeni kutoka kwenye serikali ya Firaun. Ali Firaun bimaana Ni Firauni na watu wake. Yasumunakum su'al adhabi, walikuwa wanakuonjesheni adhabu mbaya. Yudhabihuna abnaakum, walikuwa wanakuchinjieni watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wanawadhalilisha, wanawaacha hai, lakini uhai wa idhilali watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum balaun, yote yaliyojiri haya ilikuwa ni mtihani mkubwa, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Wa fi dhalikum balaun adhimun min rabbikum, lakini ufasaha zaidi upo, wa fi dhalikum balaun min rabbikum adhimun, yaliyojiri yakakufikeni kwa kweli ulikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu, lakini halafu Mola wenu kakuondosheeni huo mtihani. Kumbukeni neema za Allah. Wa idh faraqna bikumul bahra, jengine katika neema alizokuneemesheni, kumbukeni alipokutenganishieni bahari. Fa anjainakum, tukakuokoeni. Wa idh faraqna bikumul bahra, tulipokupasulieni bahari. Bahari imepasuliwaje? Bahari imepasuliwa, maji yakaachana, yakatengeneza njia, yamejitenga yale maji huku na huku, kama mnavyojua tabia ya maji, lakini yakajitenga huku na huku, yakatengeneza njia 12, kama walivyopewa chemchem 12 za maji ya kunywa, na njia zile kutoka Misri kuvuka upande wa pili kwa kupitia ile Red Sea ilikuwa ni njia 12. Kila kabila wakapita njia yao, wepesi wa kuweza kufika upande wa pili na kuepusha misongamano inayoepukika, maana watu wenyewe watata. Sasa pasijotokea magomvi ya kikabila, Allah akawa anawafanyia kuwagawia, nyinyi tumieni hichi, nyinyi hichi, nyinyi hichi. Kwa hiyo bahari ikaachana, maji yale yakatengana huku na huku, yakatengeneza njia kavu ya kupita kwa miguu, upande huu huku maji, upande huu huku maji, hapa kuna njia baharini, na si njia moja, njia 12 zilifanyika. Fa anjainakum, kwa kupitia utaratibu huu ndo tukakuokoeni nyinyi. Wakati huku Firauni anawafukuza, anataka awakamate awarejeshe, wao wameambiwa wakimbie, na njia ya kukimbilia wavuke bahari, hawana vidau, wakatengenezewa njia za kupita kwa mguu. Sasa nyinyi mmepata wapi tangu kuzaliwa maji yakaachia huku na huku yakatengeneza njia katikati bila ya kuwekewa ukuta wala kioo? Sasa hii si neema katika neema za Allah? Huu si miujiza katika miujiza? Wanaambiwa mpaka haya nimekufanyieni nyinyi. Wa idh faraqna bikumul bahra, na nilipoifarikisha, nilipoitenganisha kwa ajili yenu bahari, fa anjainakum, nikakuokoeni nyinyi wana wa Israil, wa aghraqna ala firauna, njia hizo hizo mlizopita nyinyi mkasalimika, mkavuka upande wa pili, ikawa ni pahala pa kuadhibiwa kwa kuzama maji watu wa Firauni, Firauni na watu wake. Nyinyi mmevuka, Firauni na watu wake hapo hapo wakazama. Wa antum tanzurun, zoezi hili lili limefanyika na nyinyi mnaangalia. Yani watu wa Israeli wamevuka upande wa pili wa bahari. Musa akataka kuipiga ile bahari ijifumbe kama ilivyokuwa, maana huko mwanzo anakotokea kaambiwa aipige bahari kwa fimbo yake ya miujiza ile. Bahari ndio ikapasuka ikatengeneza njia. Alipofika ng'ambo ya pili alitaka aipige kama switch on switch off, akaambiwa watrukil bahra rahwa, hiyo bahari sasa hivi iache kama ilivyo, wewe vuka na watu wako, endeleeni tu.
Innahum jundun mughraqun, hawa jamaa wanaokufukuzeni ndo wanataka kuangamizwa hapa. Iache hivyo hivyo, usifanye ufundi wako. Kwa hiyo hawa wamevuka mpaka upande wa pili, wakamaliza wote kutoka kwenye eneo la maji, na wale Firauni na majeshi yake wao wanakuja tu, wanakuja tu, na wamepanda mafarasi, wana hivi. Hawa wanaenda kwa mguu, wamevuka mpaka upande wa pili. Wale waliokusudiwa wakaingia wote mpaka mtu wa mwisho huko ng'ambo ya pili. Walipokusha kuingia kwenye eneo la maji, Allah akayarejesha tu yale maji kama yalivyokuwa. Zile njia zikajifumba, maji yakatawala, yakachukua nafasi yake. Kwa hiyo hawa wameokolewa, hawa wakazama pale pale. Allah akawaambia wa antum tanzurun, zoezi hili limefanyika na nyinyi mnaangalia. Lakini hawa wanaosemeshwa ni watu waliopo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokeo limetokea wakati wa Mtume Musa alaihi salam. Kwa hiyo wazee wao ambao waliookolewa huko nyuma wakaendelea kuzaliana kuzaliana mpaka wakakutikana hawa wanaosemeshwa sasa. Wazee wenu walikuwa wanaangalia hili jambo linafanyika, watu wanazama, maji yamerudi, wamezama maji Firauni na serikali yake nzima, mawaziri, wakuu wa majeshi, wakuu wa vikosi na nini, wote wakazama pale maji. Ni neema pia katika neema za Allah, wanaambiwa wakumbuke. Wa idh wa'adna Musa, pia kumbukeni tulipomwahidi Musa, tulipomwagiza Musa 40 lailatan, afanye faragha na Mola wake kwa muda wa siku 40. Lailatan bimaana day and night, siku 40 usiku na mchana. Thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, halafu wakati Musa yuko kwenye kunong'ona na Mola wake, huku nyuma nyinyi mkaabudia ndama wa bandia. Baada ya Musa kuondoka kwenda kusema na Mola wake kwa manufaa yenu nyinyi, huku nyuma nyinyi mkamshirikisha Allah kwa kuabudia ndama wa bandia, ndama wa dhahabu. Wa antum dhalimun, mmefanya kosa hili hali ya kuwa mmedhulumu nafsi zenu, mmefanya shirki. Na shirki Allah anasema ni dhulma kubwa, inna shirka la dhulmun azim. Nyinyi mmedhulumu nafsi zenu kwa kuabudia ndama badala ya kumwabudia Mola wa ulimwengu. Thumma afauna ankum, halafu na hili pia nikasamehe. Mmefanya jambo la shirki pia na hili nikakusameheni. Min baadi dhalika, baada ya kufanya kosa mmefanya really, mmefanya kosa, halafu pia nikakusameheni nyie. La'allakum tashkurun, ilitegemewa baada ya kusamehewa kosa kubwa linalostahiki adhabu, ilitegemewa mshukuru, lakini ndo kwanza mnakufuru. Mmefanya kosa kubwa linalostahiki adhabu, ili angalau ilitegemewa mushukuru, lakini ndo kwanza mnakufuru. Wa idh ataina Musa alkitaba walfurqana, neema nyingine, kumbukeni tulipompa Musa kitabu na upambanuzi wa mambo yenu ya duniani hapa. Hili ndilo, hili silo, hii ni haki na hii batil, hii ni kweli, huu uongo, hii thawabu, hii dhambi. Kwa kupewa kitabu chenye mwongozo ndo mtakuwa mna uwezo wa kupambanua mambo, mtafanya mambo yenu kwa ufanisi, maisha ya hapa duniani yatakuwa mazuri, yani mmeridhiwa, na mkiondoka mtakwenda kwa Mola wenu mmeridhiwa, kwa sababu mnao upambanuzi, hamvurugi vurugi mambo, mnacho kipimio. Kwa hiyo Musa tulimpa kitabu ambacho kina uwezo wa kukufanyeni mpambanue mambo yanayofaa na yasiyofaa. La'allakum tahtadun, ilitegemewa muwe mnakwenda kwa muongozo mlionao, muwe na hidaya, the guidance. Lakini mnakwenda kama hamjui kitu. Mwongozo upo, mnaukataa, mnafanya mtakavyo. Ilitegemewa kwamba hichi mlichopewa ndo iwe muongozo wenu. Kama sisi tumepewa kitabu ndo kinaitwa Qur'ani, kinaitwa Furqan, kitupambanulie hili ndilo, hili silo, Hili linapendwa, hili halitakiwi, hii thawabu, hii dhambi, lakini wala hatukitumia, hata hatukijui hichi kitabu. Tuna miongozo mingine ndio inayotuongoza kwenye mambo yetu. Wakati tukiitumia hiyo mingine, tunayoyafanya mbele ya Allah hayafai, hatuendi kulipwa kitu. Ufanye yaliyomo humu ulioelekezwa, ndo itakuwa umeabudu. Na huyu unayemwabudu ndo mfalme aliyemiliki siku ya malipo, anakwenda kulipa kazi alizofanyiwa yeye kwa utaratibu alioutaka. Haendi kulipa kwa taratibu nyingine zozote mlizozipenda wenyewe. Kumbukeni Musa tulimpa kitabu chenye kupambanua mambo ili mpate kuongoza mambo yenu mnayoyafanya hapa yawe yanafaa huko mnakokwenda. Wa idh qala Musa liqaumihi, neema nyingine kumbukeni Musa alipowaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, innakum zalamtum anfusakum, hakika nyinyi watu wangu mumeshadhulumu nafsi zenu. Wamedhulumu vipi nafsi zao? Bitikhadhikumul ijla, kwa kitendo chenu cha kuabudia yule ndama wa dhahabu. Pale mmeshirikisha, mmechemsha. Na shirki ni dhambi kubwa inayostahiki adhabu. Kwa hiyo mmejitia kwenye adhabu nyinyi wenyewe. Ndio maana nakwambia mmeshadhulumu nafsi zenu, mmekosea kosa kubwa. Sasa ili kupunguza maafa, fursa ipo, itumieni. Fatubu ila bariikum, tubieni kwa muumba wenu. Albariu ni muumba aliyeumba viumbe bila ya mfano aliyouiga pahala, si kwamba kaona kitu akakopi na kupesti. Yeye ndo kavumbua kila kitu, hakikuwepo kaleta. Ya qaumi, yenye watu wangu, innakum zalamtum anfusakum, hakika nyinyi mmedhulumu nafsi zenu. Bitikhadhikumul ijla, kosa mlilofanya la kudhulumu nafsi zenu ni kule kuabudia ndama wabandia wakati mimi sipo. Mmekosea kosa kubwa. Lakini pamoja na kukosea, fursa ipo ya kujirekebisha. Fatubu ila bariikum, sasa basi tengenezeni mazingira ya kutubia, tubieni kwa muumba wenu. Toba yenu, masharti ya toba ili msamehewe, faqtulu anfusakum, uwaneni wenyewe kwa wenyewe. Kama mnataka mwende kwa Mola wenu salama, toba ya kosa mlilofanya muuane wenyewe kwa wenyewe. Yani kama baba mtoto wake kafanya shirki, baba yeye kajizuia, basi huyu baba ndo amuue mwanawe. Hii anfusakum, yani wenyewe kwa wenyewe, pasije pakapatikana visasi, kamuua bila huruma, sikubali. We mwenyewe ulokuwa hujakosea umuue ndugu yako au mtu wako aliyekosea. Ndo mazingira ya toba walopewa wenzetu, walikuwa wana sharia ngumu. Kwa hiyo wewe ambaye hukukosea muue huyu mtu wako, ili kosa kubwa, ili msamehewe, fanyeni hivyo. Kwa hiyo akishauawa kwa amri ya Allah, ili kosa itakuwa ndo keshasamehewa, ndo toba yake, ndo toba yake, anakwenda kwa Mola wake tayari keshasamehewa. Maana agizo hili katoa huyo huyo Mola wake, ili nimsamehe, mfanyeni hivi. Sharti ya toba kwa kosa walilolifanya ilikuwa ni hiyo, ambaye hakushirikisha amuue ndugu yake aliyeshirikisha. Wale washirikina watoweke kwa njia ya kuuawa, na wakiondoka itakuwa Allah keshawasamehe. Ndo toba yao hiyo. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ndo kheri yenu. Kheri yenu kama mnajipenda lifanyike hili. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivi nyinyi ndo kheri yenu. Inda bariikum, mbele ya muumba wenu. Fataba alaikum, lakini pamoja na hivyo Allah akakubali toba yenu. Inasemekana walipokiri tu wako tayari kutekeleza, Allah akawasamehe kabla ya kufanya hiyo kuuana wenyewe kwa wenyewe.
Akakubali toba yenu. Innahu huwa tawwabur rahim, Allah ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa rehema kwa viumbe wake. Hapa kuna hitaji baadhi ya sehemu ili zifahamike vizuri, zipate michango ya aya nyingine, na leo muda wetu hautoshi. Kwa hiyo kipande hichi inshallah tutakuja kukipitia vizuri na kukisherehesha kwa aya nyingine ili kifahamike vizuri. Wa idh najainakum min ali firauna, kumbukeni tulipokuokoeni na watu wa Firauni. Yasumunakum su'al adhabi, walikuwa wanakuonjesheni adhabu mbaya. Yudhabihuna abnaakum, wakiwachinja watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wanawabakisha hai lakini uhai wenye idhilali watoto wenu wa kike. Wanawake wenu wanadhalilishwa, wanaume wenu wanauawa. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhimun, nyinyi kufanyiwa hivyo, huu ulikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu, yani mmepewa mtihani mkubwa. Wa idh faraqna bikumul bahra, na kumbukeni tulipokupasulieni bahari tukaitenganisha pakapatikanwa njia za kupita kwa mguu. Fa anjainakum, tukakuokoeni nyinyi kwa njia hizo. Wa aghraqna ala firauna, na kwa njia hizo hizo tukazitumia kuwazamisha maji watu wa Firauni. Wa antum tanzurun, na nyinyi mnaangalia. Wa idh wa'adna Musa, na kumbukeni tulipoagana na Musa 40 lailatan, tufanye maongezi naye kwa muda wa siku 40 usiku na mchana. Thumma, kesha baada ya Musa kuondoka kwenda kwenye miadi na Mola wake, ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, baada ya yeye kuondoka huku nyuma nyinyi mkaabudia ng'ombe wa dhahabu. Wa antum zalimun, mmefanya hivyo hali ya kuwa mmeshadhulumu nafsi zenu tayari, mmefanya ushirikina ambao ni kosa kubwa. Thumma afauna ankum, halafu pia na hili tukakusameheni. Min baadi dhalika, baada ya kushakulifanya kosa mmefanya na tukakusameheni. La'allakum tashkurun, mlisamehewa ili mpate kushukuru kwamba la ilikuwa ilikosa tuuawe au tupate adhabu ya milele kwa Mola wetu, lakini katusamehe, alhamdulillah, mushukuru. Lakini wapi bwana. Wa idha ataina Musa alkitaba walfurqana, na kumbukeni tulipompa Musa kitabu na upambanuzi. La'allakum tahtadun, ili msiende kwenye dunia yenu kibubusa, muwe mna muongozo muutumie. Wa idh qala Musa liqaumihi, na kumbukeni Musa alipowaambia watu wake, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, enyi watu nyinyi mmedhulumu nafsi zenu, bitikhadhikumul ijla, kwa kule kuabudia kwenu ndama wa dhahabu. Fatubu ila bariikum, basi tubieni kosa hili kwa muumba wenu. Faqtulu anfusakum, toba yenu muuane wenyewe kwa wenyewe, waliofanya kosa wauawe na ndugu zao ambao hawajakosea. Dhalikum khairul lakum inda bariikum, kufanya hivi ni bora kwenu mbele ya muumba wenu. Fataba alaikum, Allah akakubali toba yenu akakusameheni. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba za viumbe wake na ni mwingi wa rehema kwao. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kwa leo tunafika hapa, inshallah tutakuja kuendelea kwenye darasa inayofuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma rabbana hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.